Ya, okay, sawa. Kumbuka hii ni Rise FM, lakini pia ni PTV kutoka hapa. Tuko live kutoka hapa Kihonda Magorofani. Mguu wangu mguu wako, tumesafiri moja kwa moja hadi kufika zilipo ofisi za Rise FM. Shida yangu kubwa ni kukutana na Lukosa Bey. Ana majina mengi kama yani sio kama nani, na bahati nzuri na mbaya leo niko naye hapa. Naitwa Pascal Elias, mtoto halali kabisa wa Joyce. Naenda kupiga story na moja kati ya wafanyakazi wa Rise FM almaarufu kama Anko Sammy. Labda nimuulize kwanza kabla yote. Unajua Anko Sammy ana majina mengi. Binafsi mimi na wewe tunamfahamu kama Anko Sammy. Ila kuna majina mengine ambayo kila mtu anamfahamu. Mimi namfahamu kama Anko Sammy na wewe una jina pia unamfahamu. Kwanza habari za hivi basi.
Aisee, safi kabisa, kwema kaka.
Na nakufahamu kama Anko Sammy, lakini kuna wengine wanakuta mara sio Lukosa Bey, mara sio nani. Kwa nini una majina mengi hivi? Shida kubwa ni nini? Au hujiamini na maisha yako?
Na hapana, sio sijiamini. Mi of course nimekuwa ni mtu wa watu, lakini pia katika majina kuna majina ambayo pia ya kupewa, ndio maana si watu wengi majina yetu tumepewa, ndio maana umezaliwa unajikuta unaitwa Pasco.
Ndio.
Maana Joyce alikaa akasema mwanangu nimuite Pasco. Kwa hiyo na sisi tuna watu wengi. Mzee Mpili alikwambia na watu wengi, na mimi miongoni mwa watu ambao nina watu wengi ni mimi. Kwa hiyo kila mtu anakuja anakupatia jina lake, unashangaa tu umeitwa Lukosa Bey, unashangaa umeitwa Baivani, washangaa umeitwa Baba Nei, unashangaa umeitwa majina mengi. Of course inatokana na ukubwa wa timu ambayo iko nyuma yangu.
Kuna kitu nimekisikia leo live wakati upo kwenye kipindi cha watoto hapo kwamba wewe ni Baba Miriam Chirwa. Na ukataka kumpigia Miriam Chirwa akawa hapatikani.
Yes. Yes.
Sasa nikawa najiuliza huyu jamaa ana watoto wangapi? Miriam Chirwa ni mwana, mbona kama hata kisura mfanani hivi au
Okay, kuna sababu ya mimi kukweza Miriam Chirwa kwa mtoto wangu. Kuja kuangalia pia sio Miriam Chirwa peke yake. Kama umekuwa ukinifuatilia nimekuwa nikisema pia ni baba wa watoto wote ambao pia unakuwa unawafahamu wewe.
kwa hata mwanangu wewe ni mwanao.
Mimi ni mwanangu. Kwa hiyo kisa cha Miriam Chirwa kilikuwepo ni kirefu kutokana pia na stori yake. Nilijaribu kufuatilia siku moja stori ya Miriam Chirwa, alikaja kuona pia ni watoto ambao pia wamezaliwa katika mazingira kidogo magumu. Ingekuwa mzazi mwingine ilikuwa ni rahisi kumtelekeza yule mtoto, lakini pia kwa heshima ya yule baba ambaye pia ni baba wa Miriam Chirwa,
Ndio. Ambaye ndo wewe sasa.
mzazi, yani tunamzungumzia mzazi.
Ya, sawa sawa.
Kwa hiyo nikaona heshima kwa heshima ya yule mbaba, nikasema mimi nikatamani niweze kupokea pia na mimi ule ujasiri ambao uko nao, alivyomlea mtoto, alivyolea pia familia yake. Nilipendezwa pia, aliniinspire of course baba yake. Kwa hiyo nikasema kuanzia leo na mimi pia Miriam ni mwanangu.
Sawa, lakini pia kwenye akaunti yetu ya Rise FM Instagram hapo unaweza kutuma maswali yako ama maoni yako kama una jambo la kumuuliza Anko Sammy, na mimi nitakuja kupita na ujumbe wako hapa tuweze kumfahamu Anko Sammy ni nani na asili yake ni mtu wa wapi. Mimi namfahamu fahamu tu Anko Sammy, nasikia Anko Sammy. Wakati wa zamani nilikuwa nasikia Anko Sammy, nikatamani sana kuona naye, lakini bahati nzuri na mbaya mguu wangu mguu wako tumefika mpaka pale alipo Anko Sammy. Anko Sammy, wewe asili yako ni mtu wa wapi?
Asili kabisa, nikisema asili ni kwamba chimbuko la mtu, na mi asili yangu pia ni Mtanzania halisi, japokuwa watu wamekuwa wakinifananisha pia na mtu wa nchi ya jirani kidogo hapo, kutokana pia za muonekano.
Ndio. Unaposema jirani hapo sasa nashinda kuelewa. Jirani.
Jirani, mimi si mtu wa Kigoma, kwa hiyo Kigoma pale kuna Burundi, Rwanda na Kongo pale, kwa hiyo tumepakana kule. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakitufananisha na watu wa huko, lakini pia yote kwa yote niseme tu asili yangu mimi Kigoma. Kigoma kuna sehemu moja panaitwa Mwandiga, ndipo nyumbani, ndipo makazi yalipo, ndipo wazee wangu, babu yangu utamkuta pale, bibi yangu utamkuta pale, makaburi ya bibi yake na babu ni Mwandiga pale Kigoma. Lakini pia kwa sasa tuko Morogoro tunamtumikia Mungu kama alivyokutambulisha bwana mtoto wa Joyce hapa, Mr Photographer. Langu jina tu Lukosa Bey, Bey wa Rise FM, Mheshimiwa Uncle Sammy, Sammy Laiza Shimbi Feduka Mbyolo, lakini pia unaweza kaniita King Junior, lakini pia Professor Andrew, yote yanakuwa ni majina ya kwangu mimi. Baba Ivan, Baba Miriam Chirwa, Baba Nei, pia yote majina yangu. Leo niko na ndugu yangu hapa, nimeenjoy sana, nimefurahi pia kuzungumza na wewe mtazamaji ambao unanisikiliza muda huu na mfuatiliaji ambao pia umekuwa ukifuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ya Rise FM 97.1 Morogoro, moja radio ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa, huwezi kuacha kuitaja.
Sana sana sana.
Na nimekuwa pia nikipokea marafiki wengi sana kupitia Rise FM, lakini pia nimekuwa nikipokea ndugu ama makampuni mengi ambao pia ameweza kutufahamu kupitia Rise FM na akitamani pia kuweza kufanya kazi na sisi. Tunaendelea pia kufungua milango iko wazi kwa wale ambao wanatamani kufanya Watamani kufanya kazi na Lukosa Bey, lakini pia watamani kufanya kazi na Mr. Photographer. Milango iko wazi, mapazia yako wazi, karibu.
So hiyo ni sehemu ya kwanza ya kuweza kumfahamu Uncle Sammy. Next time tukija hapa tutamfahamu Uncle Sammy kiundani zaidi. Kabla ya kuondoka hapa nina swali moja tu, swali moja ambalo nakwenda kumuuliza Uncle Sammy. Mimi naitwa Pascal Yase, Mr. Photographer, mtoto Joyce. Niko na Uncle Sammy. Uncle Sammy, una mke? Una mchumba? Au
Unajua wakati wa sasa swali moja, yani kitu ambacho kile kinaniwaza, yani nawaza nafikia swali hilo, huyu jamaa anakoelekea ni wapi? Ni mambo ya dogo, bwana sikia mchumba tena. Of course ni ukisikia mtu baba fulani, baba fulani, baba fulani, picha yako inakuja haraka haraka ipi?
ana mke na familia na watoto? Lakini wewe kuna kitu umesema hivi.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Subiri kwanza. Ndio nakusubiri, nasubiri ndio.
Alafu kitu kingine, mtu ambaye ameoa, wewe unamtambuaje haraka haraka? Hujajua anaitwa nani, lakini pia ameoa, unafanyaje ile kumtambua?
Unajua siku hizi kumtambua mtu ambaye ameoa ni vigumu kwa kumwangalia kwanza. Hata kusema kwamba baba Ivani, baba Miriam Chirwa ni uongo. Kwa sababu wewe mwenyewe umetoa udhibitisho kwamba
Jimbo liko wazi baba, vipi?
jimbo liko okay. Jamani, sawa, jimbo liko wazi. Baadaye nitawapeni mawasiliano na kumpata Uncle Sammy hapa. Kweli bana, kesho ndio ni siku.
Ciao.